Sasa ni bayana kuwa Paul Kagame atawania urais wa Rwanda kwa muhula wa tatu. Vikao viwili vya bunge la taifa hilo leo vimeidhinisha kwa kauli moja mswada wa kuipiga kiraka katiba ya nchi hiyo na kukarabati kipengee 101 kuhusu idadi ya mihula ambayo rais anaweza kuhudumu. Wabunge 79 kati ya 80 wa bunge la kitaifa na maseneta 23 kati ya 24 walisema hawana pingamizi yoyote ya kumruhusu Kagame awanie urais kwa muhula mwingine wa miaka 7. Zaidi ya wapiga kura milioni 3.7 walikuwa wametia sahihi pendekezo la kuondoa vipindi vya kuhudumu kwa rais na kudai hakuna kiongozi yeyote aliye na uwezo wa kuiongoza Rwanda sawa na alivyofanya Kagame baada ya taifa hilo kuibuka kutoka janga la mauaji ya halaiki la mwaka 1994 ambapo zaidi ya watu milioni 1 walipoteza maisha yao. Kagame ameongoza Rwanda tangu mwaka 2000 na kipindi chake uongozini kilitarajiwa kufika tamati mwishoni mwa mwaka huu. Sasa mswada wa kumuongezea muda wa kuhudumu utawasilishwa kwa wananchi ili waamue kupitia kwa kura ya maamuzi. Hata ingawa Kagame hajajipigia debe, wadadisi wamesema anashawishi kubadilishwa kwa katiba ili asalie mamlakani.
Manipulating the constitution to suit me to continue in power and so on and so forth. Being in power is not something that I want so badly that I would do anything to be there.
Na huku azma ya Kagame kusalia mamlakani ikipigwa jeki na maamuzi ya vikao viwili vya bunge, mambo yanazidi kumwendea mrama jirani yake Pierre Nkurunziza. Wapinzani wa Nkurunziza wamekataa kata kata jaribio la rais huyo wa Burundi la kuwania urais kwa muhula wa tatu. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yuko Burundi kwa juhudi za upatanisho licha ya Nkurunziza kusema haendi popote. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.